Na nikaanza kanisa pale. Huyo ndiye aliyekuwa ananifadhili. Tena kuna muda nilikaa kama miezi 2 peke yangu pale, alikuwa ananiletea chakula, ananikumbuka. Aliponiambia anaumwa amelala, unaweza ukaona mzigo niliokuwa nimeubeba. Na cha ajabu ananiambia, mchungaji, miongoni mwa wachungaji rafiki zangu wote niliokuwa nao ni nyinyi wawili mlioko hapa Dar es Salaam, wewe na mchungaji mwingine yuko Kimara, ndio mmekuwa mnanikumbuka. Sasa nataka tukaombe ya kwamba Mungu aimarishe afya yake kabisa na arudi kwenye mapambano yake kama kawaida, akumbuke sadaka zake na azistawishe zaidi. Baba, katika jina la Yesu, kanisa lako limenyosha mikono kwa ajili ya mtumishi wako Samuel Nungwana. Kwanza tunakushukuru kwa hatua hii, kwa sababu hata madaktari wenyewe walikiri na kusema ya kwamba hautainuka tena kitandani, lakini madaktari sio wewe Mungu. Wewe ni Mungu unayeishi, umemsimamisha mtumishi wako, na ninajua umemsimamisha kwa hatua kubwa, maana alipokuwa amelala kitandani kuna vitu vililala, uchumi ulilala na kila kitu, vitu vingi vililala. Sasa kama ambavyo ameinuka Bwana, na leo ni mara yake ya kwanza kusimama kwenye madhabahu hii. Baba, tunainua kila kitu kilichokuwa kimelala. Ninainua kwa sababu e Bwana, kwenye madhabahu hii umekuwa unainua waliopooza. Katika jina la Yesu umemwinua Nungwana. Na Bwana, naomba uinue kila kitu kilichokuwa kimelala tena kwa nguvu zaidi, kwa nguvu zaidi, kwa nguvu zaidi, kwa nguvu zaidi, hali yake ya uchumi. E Bwana, kama alivyosimama leo kushuhudia kwamba mwili umekaa vizuri, muda si mrefu asimame kwenye madhabahu hii aseme pia namna ambavyo Mungu umerejesha. Bwana umeinua vilivyolala katika hali yake ya uchumi, kwa sababu yeye ni mjasiriamali na ujasiriamali wake umekuwa ukihusika. Ulishawahi kunigusa sana kazi yake huyu mtu Baba, na mimi namgusa kwa mafuta zaidi ulionipaka kwa ajili ya kumpa nguvu ya kuendelea zaidi, katika jina la Yesu Kristo, amen.